Ni kuombe uchukue sekunde chache kusubscribe katika channel yako pendwa. Asante. Bunge la 13 limefungua ukurasa mpya wa siasa kwa hatua nzito iliyotikisa ukumbi mzima wa uamuzi, kuundwa kwa kamati 17 za kisekta, huku waliowahi kushika nyadhifa nzito za uwaziri wakisambazwa kimkakati katika kamati mbalimbali, hatua inayotafsiriwa kama mtihani wa uvumilivu, uzalendo na maadili ya uongozi. Tayari kamati hizo zimeketi, zimepiga kura za ndani na kuwateua wenye viti pamoja na makamu wao. Siku ya Jumatano, Januari 14, 2026, ofisi ya Bunge ilitangaza rasmi majina ya vigogo waliopangiwa majukumu hayo, na hapo ndipo gumzo lilipoanza. Kwa mujibu wa kanuni za Bunge, kamati mbili nyeti zimekabidhiwa mikononi mwa wabunge wa upinzani. Devotha Minja wa Chadema amepewa jukumu zito la kuongoza kamati ya hesabu za serikali PAC, huku Ado Shaibu wa ACT Wazalendo akiongoza kamati ya hesabu za serikali za mitaa LAC. Hatua hii imeibua hisia mseto, wengine wakisifia uwazi, wengine wakisubiri matokeo. Katika mgawanyo unaowahusisha wabunge wote wasiokuwa mawaziri, macho yameelekezwa kwenye kamati ya mambo ya nje, ulinzi na usalama, kamati iliyojaa majina mazito. Spika wa zamani wa Bunge, Dr. Tulia Ackson, mawaziri wa zamani Nape Nnauye na Dr. Seleman Jafo wamejikuta kwenye kamati moja wakishirikiana na Omari Kipanga, Elibariki Kingu, Mary Chatanda mwenyekiti wa UWT pamoja na Christina Mdeme. Kamati hiyo inaongozwa na Najma Giga aliyewahi kuwa mwenyekiti wa Bunge kwa nyakati tofauti. Kamati ya bajeti nayo imejaa vigogo waliowahi kushika wizara nyeti. Innocent Bashungwa, Japhet Hasunga na Dr. Pindi Chana wamepangwa chini ya uwenyekiti wa Mashimba Ndaki, waziri wa zamani wa mifugo na uvuvi. Katika kamati ya miundombinu inayoongozwa na Seleman Kakoso, kuna majina yanayotajwa kwa heshima kubwa, akiwemo Profesa Joyce Ndalichako, waziri wa zamani wa elimu, pamoja na Hussein Bashe aliyewahi kuwa waziri wa kilimo. Hata hivyo, jina la Profesa Ndalichako limeonekana pia katika kamati ya haki, maadili na madaraka ya Bunge chini ya uwenyekiti wa Anne Kilango Malecela na makamu wake Christina Mdeme. Waziri mkuu mstaafu na mbunge wa Bukombe, Dr. Doto Biteko amepelekwa kamati ya elimu, utamaduni na michezo itakayoongozwa na Husna Sekiboko akisaidiana na Cornel Magembe. Kamati ya madini imekusanya nguvu nyingine kubwa, Dr. David Mathayo, Philip Mulugo na mbunge wa Geita Vijijini Joseph Kasheku Msukuma, wote wakiwa chini ya uongozi wa Subira Mgalu. Katika kamati ya miundombinu, aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya ndani George Simbachawene ameungana na mbunge wa Kigoma mjini Clayton Chiponda Baba Levo, wakiongozwa na Cecilia Pareso. Kamati ya viwanda, biashara na kilimo nayo si haba. Profesa Sospeter Muhongo, Salma Kikwete mbunge wa Mchinga na mke wa rais mstaafu Jakaya Kikwete, pamoja na Livingstone Lusinde Kibajaji wamepangwa chini ya uwenyekiti wa Deodatus Mwanyika. Waziri wa zamani wa mambo ya ndani Kangi Lugola amepangiwa kamati ya ustawi na maendeleo ya jamii, huku Jessica Magufuli, binti wa rais wa awamu ya tano hayati John Magufuli, akipelekwa kamati ya TAMISEMI. Hata hivyo, nyuma ya pazia, taarifa zinaeleza kuwa baadhi ya wabunge tayari wamewasilisha maombi kwa spika wa bunge Dr. Musa Zungu wakiomba kubadilishiwa kamati walizopangiwa. Chanzo kimoja kimesema uamuzi wa mwisho unabaki mikononi mwa spika, ama awabadilishe au awaache walipo. Akichambua mgawanyo huo, mchambuzi wa siasa na masuala ya jamii Ali Makame amesema huu ni mtihani wa maadili na uzalendo kwa viongozi waliowahi kushika madaraka makubwa. Katika siasa, uvumilivu ni mtaji mkubwa. Ukisoma alama za nyakati, bado wengi wao wana nafasi ya kufika mbali zaidi. Ameongeza kuwa uongozi wa kweli haupimwi kwa cheo, bali kwa msimamo, malengo na uwezo wa kulitumia taifa bila ubinafsi. Waliokuwa mawaziri wasione kama wamepunguzwa. Kamati ni jukwaa la usimamizi na uwajibikaji. Ukiwa mzalendo na mwadilifu, utafanikiwa popote ulipowekwa. Kwa Bunge la 13, mgawanyo huu si wa kawaida, ni ujumbe mzito. Nafasi hubadilika, lakini dhamana ya kulitumia taifa hubaki pale pale.